Na watu wanapinga kutajwa maovu ya watu wazushi. Mtu anakataa kabisa, haifai bwana, watu wazushi maiti ya mtu akishakufa yatajwe mazuri yake tu. Si kweli. Mwanachuoni anaitwa Ibn Muflih ana kitabu chake kinaitwa Matalibu Uli Nuha, anasema kuna kundi jamun muhaqiquna, kuna kundi la wanachuoni wanasema kama mtu amejulikanwa kwa mambo ya bid'a wafujuri, mtu amejulikanwa kwa mambo maovu, mtu amejulikanwa kwa uongo, wanasema huyu mtu atasemwa hata baada ya nini? Ya kufa kwake. Kwa nini? Ili watu wachukue tahadhari na mtu huyo. Na ziko hadithi, mfano kwenye Sahihi al-Bukhari kuna siku lilipitishwa jeneza, hadithi mashuhuri kabisa. Jeneza la kwanza wakati linapitishwa, watu walifanyaje? Watu wakalisifia vizuri, fa athnau alayhi khairan, wakamsifia vizuri yule maiti. Likapita jeneza la pili, watu wakalisifia vibaya. Lile la kwanza wakati watu wamelisifia vizuri, Mtume akasema wajabat. La pili Mtume pia akasema wajabat. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, jeneza la kwanza limepita likasema vibaya, ukasema wajabat. Mtume akasema yule mliyemsifia vibaya amepata moto, na yule mliyemsifia vizuri amepata pepo, kwa sababu nyinyi ni mashahidi wa Allah katika ardhi. Sisi twajuana. Twa nini? Twajuana. Kwa hiyo mtu anajua bwana huyu fulani, bwana huyu mlevi, huyu mvuta bangi. Tumeelewana? Kwa hiyo kile kitakachosemwa manake nyinyi ni mashahidi. Mtume hakuwakataza hao, huyu ni maiti bwana, msinini. Kuna baadhi ya maeneo haifai kutaja mabaya ya nani? Ya maiti. Na iko hadithi pia ambayo inakataza hilo, lakini si kwa maana moja kwa moja haifai kutaja mabaya ya maiti, wala si moja kwa moja kwa maana watu wasitaje mazuri ya nani? Ya maiti. Kuna muda yanatajwa na kuna muda hayatajwi. Na iko kanuni ya kiusuli kama ilivyokuja kwenye kitabu kinachoitwa Al-Mahsulu fi Sharhi Safwati al-Usuli, wanasema idha taaradat al-maslahatani, ikiwa kuna maslahi mawili yatakinzana, quddimat al-amma ala al-khassa, basi lile kubwa litatangulizwa kuliko lile dogo. Kama mtu mfano ni msanii hapoteza watu wengi, hivi huyu jamani asisemwe, asitahadharishwe, nyimbo zake zisitahadharishwe? Lazima zitahadharishwe. Kwa nini? Kwa sababu tunapotahadharisha maslahi yanaenea kwa watu wote, ili watu wajue kwamba yule bwana alikuwa mchafu, yule bwana nyimbo zake hazifai, yule bwana alipoteza watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tumeona maneno ya mmoja katika vijana wetu talabatul ilmi, masha Allah, jitihada nzuri, Allah wabariki. Lakini kwa kuwa ni talibul ilmi na alipoingia hakufanani na yeye, kwamba kafika kuturadi kwa sababu sisi tumesema si vyema kuwashambulia waliokufa. Nilichokiona kwamba hakuelewa nilichokisema. Pili, nilichokiona kwamba na uwezo wake wa maarifa maskini bado sana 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 sana, na kama kweli anautakia kheri Uislamu na anajitakia kheri yeye mwenyewe, basi ni mshauri tu atumie jitihada ya makusudi kabisa, akae darasani, kwa sababu inaonekana ni mtu wa dawa, anayo sauti ya dawa. Nadhani atatusaidia sana katika dawa kama atarudi nyuma akakaa akasoma. Suala tulilosema sisi si vizuri na sio sunna ya Mtume Sallallahu alayhi wasallam. Hata kama wapo baadhi ya wanawachuoni wamepita hivyo, tunaweza tukasema hao tunawachukulia udhuru kama wanadamu hawakukamilika, na ndiyo maanawia ya Bwana Mtume, sote tunanasibika na sifa ya kukosea. Lakini kama kuna kosa kalifanya mwanawachuoni ndugu yetu aliyekufa, tulizungumze lile kosa pasina kumtaja maiti wala kumuhusisha kabisa, tasrihan wala talmihan, kwa sababu ndiyo sunna ya Mtume. Mtume kasema udhkuru mahasina mautakum. Tena maneno yamekuja kwa taakidi kabisa. Ni wakumbushe vijana wasomaji ni kwamba kanuni ya kiusuli yasema al-amru bishai'i nahyun an dhiddihi. Kwa nini ije tena wakufu wa masawihim? Inaitwa taakidun bil uslubi. Kuja kipande cha pili wakati cha kwanza kinatosha kwa yote mawili. Amri ya jambo ndiyo katazo la kinyume. Mtume aliposema tajeni mazuri mazuri ya ndugu zenu, tena hakutaja wanaochuoni kamwe ndugu yako, hata akawaasi, sio kafiri tu, jambo mbali. Lakini alipoongeza neno wakufu amasawihim, maanake anakusudia msisitizo. Kitendo cha kusema tajeni mazuri ya maiti wenu, tafsiri yake anakataza tusitaje mabaya ya maiti zetu. Sasa mtu akija akisema kuna mwanawachuoni sijui anasema tena, kusema kwenyewe akakosea kabisa, kuonesha hana maarifa. Mwanangu wakuu aliposema jamu almuhadithuna, uliona wapi mudhafu ilaika wa marfuhu? Baba, jamu almuhadithuna hiyo umeitoa wapi? Mbona wawatukanisha walimu zako? Fanya unachokiweza, usifanye usichokiweza. Nikusaidie. Watu wa mantiki wanasema adamul idraki idraku, kule kutojua nako ni kujua. Wewe utakuwa umejua nini? Utakuwa umejua kwamba we hujui. Ukijua kwamba we hujui nako ushajua. Kwa nini unayaingia mambo si saizi yako? Na kuombeni vijana, tukaeni tusome ili tuifanye kazi ya dawa sawa sawa, na wala tusisikilize maneno ya watu wa propaganda. Sisi tusomeni tuje kuifanya kazi ya dini sawa sawa. Hatujaziwia watu kuradi watu kwenye lile ambalo wewe waamini ni kosa, lakini usilihusisha kwa aliyokufa. Hadithi uliyoitoa mwanangu kuhusu wajabati wajabati, hadithi ile mafuhumu uliotoka nayo ni fasid, tena fasid yenyewe fasidun madhmumun mardud. Unajua mafuhumu ziko mbili baba, eh? Mafuhumun sahihun na mafuhumun fasid. Sasa hauko sikupeleki. Sasa fasid, achana kwamba imegawanyika, wewe umetoka na fasid, tena fasid yenyewe madhmumun mardudun. Ile sio hadithi imekuja kuruhusu kutaja mabaya ya watu pale Mtume amewakataza. Ingekuwa Qur'ani tafsiri tungesema ni tafsirun ishari, kwa ishara Mtume kana kwamba kawaambia maneno yanaumba, mkiwasemea vibaya maiti zenu yanakwenda kufanya kazi, na mkiwasemea vizuri maiti zenu, ndiyo maana ya wajabat. Safirisha akili vizuri, usikurupuke baba. Allah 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 Allah, vijana tusomeni, tafadhalini. Haraka haraka na kutafuta ushehe na kuanza kazi ya kuradi watu kabla hujasoma, kwanza ni kwenda kinyume na Qur'ani. Qur'ani haijasema hivyo, ni makosa makubwa. Qur'ani ilichosema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Ala basira, hali ya mwanangu, eh? Inatakiwa watu watangaze dini hali wakiwa na taaluma. Kufanya kazi ya dawa taaluma huna, na hasa kuyasemea usiyoyajua ni makosa makubwa kwa mujibu wa dini. Kwa wakati unamkosoa mwenzio, kwanza jiulize, nakosoa ninachokijua kwa hakika au nakosoa ninachokujua kwa dhana, kwa vile ninasikia wawa ila akhiri. Maana nimemsikia kijana akisema katika kanuni katamka ama jambo kubwa na haswa jambo dogo. Usulia wapi ama maana yake kubwa na haswa jambo dogo? Lakini pia kusema jamul muhaddithuna, Hiyo usulia wapi na fikia wapi? Lakini pia hiyo nahau yenyewe haikubali mudhafu ilaihi kuifanya mafhumu. Tamka hivi jamul muhaddithina, na hata hiyo jamu yenyewe haikubali, bora ungetumia neno jamhurul muhaddithina, na inakubali haraka mbili kwa fatha na kwa dhamma. Jamhurul muhaddithina, jumhurul muhaddithina. Acha kukurupuka mwanangu. Alafu hadithi uliyotoa ya wajibati ala, kuna talmihi hapo, Mtume anawakataza walichokifanya kuwa maneno yanaumba, maneno yenu kuzungumza baya mmeona, kwa sababu antum shuhadaullahi ala al-ardhi, na mkizungumza mazuri kwa maiti zenu pia yanaumba. Tafsiri uliyoitoa mbovu. Lakini pia Mtume kashasema udhkuru mahasina mautakum wakufu amasawihim taakidun bil uslubi, kwa sababu kanuni ya kiusuli al-amru bishai'i nahyun an dhiddihi. Kwa kitendo cha kuja wakufu amasawihim, maanake Mtume anasisitiza jamani, tafadhalini, tafadhalini, si vizuri kutaja mabaya ya maiti. Ndio maana unakuja kuona hizo amri mbili, amrun bilfi'li wa amrun bitarki, zimeambatana. La sivyo ingekuwa ni katazo la kawaida au amri ya kawaida, ingekuja moja tu ingetosha. Al-amru bishai'i nahyun an dhiddihi. Kwa nini tena ije udhkuru mahasina mautakum? Kwa nini ije tena wakufu wa masawihim? Kuonesha kwamba msisitizo wa hilo. Lakini pia nikukumbushe mwanangu, au nikufahamishe usichokijua, chukua kanuni mbili za kisheria. Kanuni ya kwanza inasema la jitihada ma'a nas, marufuku tena la nafiatul jinsi ya mwanangu, marufuku kuleta jitihada mahala palipokuwa na dalili ya wazi. Lakini la masagha lilijtihadi fi mauridi nas, zote zina maana moja. Wewe unasema kasema mwana wa chuoni fulani, yani unaleta kauli ya mwana wa chuoni mbele ya dalili. Wangesema masufi, si mngewaambia washirikina? We mtu wa sunna gani unaona kuna dalili ya wazi unaleta kauli ya mwana wa chuoni? Sasa sunna gani unaoileta wewe? Inaonekana unachokifanya ukijui. Ndio mnakwenda kuifedhehesha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wa sunna ni watu ambao wenye sifa ya umakini katika wasemalo, katika wafanyalo, ni watu makini. Hatukatazi kuradi makosa hata kwa mtu aliyekufa, lakini usilinasibishe kwake, mwache wewe, cheza na lile kosa lenyewe tu, wala usilirejeshe kule. Ndio Uislamu. Kuwatanabahisha Waislamu ni jambo zuri, lakini hairuhusiwi na sio Uislamu na sio sunna kuanza kumsema maiti. Haikutangulia hivyo kwa wanawachuoni, kwa masahaba salafu na salihun. Hawa watu wanaokuja sasa tena wakatuletea tuvunje sunna tufate fikra zao. Ya subhana. Salamu alaikum.